Kama unataka kutengeneza maisha yako, kama unataka kutoka kuwa mvulana kuwa mwanaume, kama una miaka 20 na unataka kufikia miaka 30 uanze kuishi maisha ya ndoto zako, achana na wanawake. Sio kwamba unaacha maisha yako yote, unaacha kuwa mwanaume, no. Kama una miaka 20, hakikisha unaachana na wanawake mpaka pale utakapokuwa mtu sahihi kwa ajili ya kuweza kupartner na mtu mwingine. Usitamani kupartner na mtu mwingine wakati wewe bado hujaweza kuwa mtu sahihi kwa ajili ya kupartner na mtu mwingine. Hauhitaji kuwa na mahaba ili kujitengeneza, unahitaji kuwa na skills, unahitaji kuwa na ujuzi, unahitaji kuwa na maarifa, unahitaji focus, unahitaji kuwa na moyo uliosimama. I mean, kutoka kuwa mvulana kuwa mwanaume, na kutoka kuwa mvulana kuwa mwanaume, sio wanaume wote wanaweza kutoka kuwa mvulana kuwa mwanaume. Wengine wanaishia kuwa wavulana hadi wana miaka 60, 50, 40, ni wavulana vile vile. You have to make sure you become a man. You have to know the responsibilities of a man and you be able to handle your responsibilities. Ukiweza kujenga character, ukiweza kuonyesha matokeo uliyoyatengeneza kwa kipindi hiki ambacho umeweza kukitenga na kufocus, ukaweza kutengeneza confidence, ukaweza kutengeneza leadership skills, hapo ndipo utaweza kuattract mtu sahihi ambaye ataweza kuingia kwenye values ambazo umeshikwisha kuzijenga kama mwanaume. Achana na wanawake.